Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka nyumbani hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Washington DC nchini Marekani. Taarifa hii ambayo inahusiana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine baada ya majeshi ya simu ya uvamizi kutoka huko nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kusababisha mapigano makali ambayo mpaka sasa yameshagharimu maisha ya watu wengi na hasara za mali na miundombinu mbalimbali. Na taarifa hii inahusiana na msaada wa kijeshi ambao uliahidiwa kutolewa na nchi mbalimbali duniani ikiwemo nchi ya Marekani, ambapo leo hii serikali ya huko jijini Washington DC imetoa taarifa kuhusiana na makao makuu ya jeshi la Marekani yaliyoko huko Pentagon, ambayo imetoa orodha kamili ya silaha mbalimbali zilizotolewa na nchi ya Marekani kuelekea huko nchini Ukraine. Makao makuu ya jeshi la Marekani yaliyopo huko Pentagon yametoa orodha kamili ya silaha ambazo Marekani imezitoa kuelekea nchi ya Ukraine, ambapo rais wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Joe Biden amesaini waraka unaoelezea msaada wa kijeshi wa dola bilioni 40 kwa nchi ya Ukraine. Waraka huo unasema kuwa dola bilioni 23.4 zitatengwa kwa ajili ya msaada wa kijeshi na fedha nyingine zilizobakia zitatolewa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu na kiuchumi. Sasa ifuatayo ni orodha ya silaha ambazo zitatolewa kwa ajili ya nchi ya Ukraine na nchi ya Marekani. Kwanza kabisa, mifumo zaidi ya 1400 ya kuzuia makombora ya anga itatolewa kwa ajili ya kuweza kusaidia ulinzi wa anga la nchi ya Ukraine. Lakini pia silaha zaidi ya 5500 za mifumo ya kuzuia makombora aina ya Javelin nayo iko katika orodha kuendelea kutolewa kwa nchi ya Ukraine. Pia mifumo mingine zaidi ya 14,000 ya kudhibiti makombora ya anga nayo iko mbioni kuweza kupelekwa huko nchini Ukraine. Pia mifumo zaidi ya 700 ya kuongoza ndege zisizo na rubani, yani drones, pamoja na mifumo ya makombora 90,155 aina ya howitzers au silaha zinazopiga masafa marefu na zaidi ya mizinga ya makombora 200,000. Pia kuna magari ya mkakati yapatayo 72 yanayobeba makombora zaidi ya 155 aina ya howitzers. Lakini pia kuna helikopta 16 ya I-17. Lakini pia mamia ya vifaru vyenye kasi kubwa vinavyoweza kusafiri kila mahali vinapohitajika vinavyofahamika kama SUVS 200 M113 ambavyo vinaweza kuwasafirisha wanajeshi na kuwakinga na mashambulizi. Lakini pia zaidi ya bunduki ndogo 7,000. Pia kuna zana za kujikinga na mashambulizi zaidi ya 75,000 pamoja na kofia ngumu aina ya helmets. Lakini pia kuna mifumo zaidi ya 121 aina ya Phoenix Ghost Tactical, magari ya anga yanayofyatua makombora yanayoongozwa bila abiria ndani yake. Lakini pia kuna mifumo ya makombora ya anga aina ya Puma inayoongoza manuari za kivita za walinzi wa mwambao. Lakini pia kuna mifumo 17 ya kukabiliana na mifumo ya upelelezi ya anga. Pia silaha aina ya M18A1 Claymore inayoongozwa kwa mitambo. Lakini pia humo humo kuna kifaa cha kulipua na kuangamiza cha C-4 kwa ajili ya kuondoa vizuizi ili kuweza kupata mawasiliano yaliyolengwa. Lakini pia kuna vifaa vinavyowezesha kuona usiku, kamera za kuona na kuchukua picha za masafa ya mbali na huduma za picha za satellite. Lakini humo pia kuna vifaa vya kujikinga na kuzuia madhara ya kiafya ya vilipuzi, pia vifaa vya kikemikali, kibiolojia, kifaa cha kujikinga na silaha za kinyuklia, vifaa vya tiba vikiwemo vya huduma ya kwanza, lakini pia kifaa cha kufungua vifaa vya kielektroniki. Pia Pentagoni tayari imekwisha tangaza takribani dola milioni 332 za misaada mipya ya kijeshi kwa nchi ya Ukraine tangu kuanza kwa vita vipya. Mheshimiwa Volodymyr Alexandrovich Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine amekuwa akiwaomba viongozi wa mataifa ya magharibi kuongeza misaada, akisema kuwa anaweza kulishinda jeshi la Urusi iwapo jeshi lake litapewa ndege na magari mengine ya kijeshi. Mwezi Aprili, serikali ya Marekani ilithibitisha kuwa kwa mara ya kwanza kwamba ilitoa msaada wa makombora ya howitzers na mifumo ya upelelezi kwa Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Marekani anasema Moscow ilituma ujumbe wa kidiplomasia kwa kuitaka Marekani iache kutuma Silaha kwa nchi ya Ukraine. Kwa zaidi ya wiki kadhaa sasa, serikali za nchi ya magharibi ikiwemo Marekani zimekuwa zikitoa misaada mikubwa ya silaha nzito za kijeshi huko nchini Ukraine kwa ajili ya kuweza kukabiliana, kupambana vikali dhidi ya nchi ya Urusi ambayo imeivamia nchi hiyo na kutaka kupindua serikali ya nchi ya Ukraine na kuchukua hatamu za nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.